Tukaambiwa tunashauriwa tutoke Bethlehem tukimbilie Yerusalemu ambako ndiko salama zaidi kuliko kule ambako tulikuwa tumelala upande wa Palestina. Kwa hiyo tulikuta geti limefungwa, maana wenzetu miji yao yote unapotoka upande wa Palestina kuja upande wa Waisraeli au kuja upande wa Yerusalemu kuna mageti. Na ilikuwa mtihani mkubwa sana kufunguliwa pale getini, lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu tulipata kibali, geti likafunguliwa, tukahamia Yerusalemu. Kwa hiyo kwa siku 4 ya ile vita na mapambano yale ambayo yalikuwa yakiendelea, sisi tulikuwa kwenye hoteli mojawapo pale Yerusalemu. Wenzetu wana teknolojia kubwa sana ya Iron Dome, lakini pia wana teknolojia ya sensa, kwa maana ya mabomu yanaporushwa angani kuelekea Israel, nchi nzima majengo yanapiga alarm. Zile sensa zikisense, basi mnapokea message kwenye simu. Majengo yanapiga alarm, lakini pia mnatangaziwa kwamba kimbilieni kwenye shelter. Lakini nilichojifunza vita, ndugu zangu, tuisikie kwenye video. Sisi kama Watanzania tuendelee na tubaki na tudumishe hii amani yetu. Zile siku 4 tu mimi nimekaa kule Jerusalem kwenye hali ya vita, nimejifunza kumbe kupungua uhitaji diet. Lakini mazingira yale, mji mzima umesimama, shughuli zote zimesimama, hakuna mtu ana move barabarani, ni mabomu tu mnaona angani yanalipukia angani. Kwa kweli nilisema nikirudi Tanzania lazima niwe mjumbe namba 1 wa kutetea na kupigania na kuombea na kuhamasisha amani kwenye nchi yetu. Jamani, sisi kama Watanzania, sisi hatutakiwi kabisa kupigana vita. Lakini pamoja na hayo, hata wao hawakuwa na amani wala hawana raha. Ile vita inapiganwa, Wairani wala hawajaja Israel, wanarusha madude wakiwa kwao. Nataka niseme kwamba uharibifu unaoweza kusababishwa na vita ni mkubwa sana. Lakini niliweza kuona namna ambavyo watu wanapoteza tumaini, hofu ilivyotanda, hakuna shughuli nyingine yoyote unaweza kufanya. Watu wa Mungu na ndugu zangu, tuiombee nchi yetu, tuilinde amani yetu na kuidumisha kwa gharama yoyote.